Naam, naomba radhi kidogo kwa hitilafu za mitambo, lakini tumerejea na tunaendelea na taarifa zetu kwa siku ya leo. Na serikali inatarajiwa kushirikiana na vikosi vya ulinzi vya Kenya KDF katika kupandisha hadhi maeneo yaliyo na nyumba duni jijini Nairobi katika juhudi za kuboresha maisha ya Wakenya.
Akiweka jiwe la msingi la mradi wa shilingi bilioni 10 wa nyumba za gharama nafuu katika mtaa wa Shauri Moyo hapa jijini Nairobi, Rais William Ruto alikariri kujitolea kwa serikali kushughulikia tatizo la ukosefu wa nyumba kwa kujenga nyumba 200,000 kila mwaka katika kipindi cha miaka 10 ijayo.
Mimi nataka muelewe hivi, kazi hii ya affordable housing munaona tunaikaza kabisa, kwa sababu tunajua itatusaidia mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, itatupatia makao. Hapa Nairobi wa Kenya zaidi ya milioni 2 wanaishi katika slum informal settlements. Hawa Wakenya wote wanaishi mahali ambapo hakuna barabara sawa sawa, hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima, na ndio tunasema hapa Nairobi awamu yetu ya kwanza ya mambo ya affordable housing ndio tumeweka msingi na tumeweka mkazo mkubwa katika mji wetu wa Nairobi.
Your Excellency, we want to thank you because this is not the first time, this is not the second time that you have been in Nairobi with this program of affordable housing. Housing gives people dignity. Housing makes them feel hata wao kweli ni binadamu sawasawa. Asante kwa kukumbuka mahasla wa Nairobi ambao pia wanahitaji makao. Isiwe ati tumezoea lazima ukiishi mahali Nairobi kama hauna pesa uishi mahali ambapo hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Hata mwananchi wa kawaida wa Nairobi anahitaji nyumba ambayo inampatia heshima na hadhi ambayo ako nayo.
Hongera sana Mheshimiwa Rais, analiinua jembe tawia kabisa ili kuweza kuondoa huo udongo.